Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Somo letu linasemaje? 1, 2, 3.
Nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Kwa Kiingereza anasema put behind, nimeyaweka nyuma mambo ya kitoto. Unaona ile nzuri kweli? Nimejifunza Wakorinto. Na sio hivyo tu, Baba Askofu, umenisaidia kuliko unavyofikiri. Baada ya kusoma Wakorinto ya kwanza na ya pili, umenisaidia kutubu utoto wangu. Nipigeni tu makofi. Sasa tutaona kama amesema vizuri kiongozi wa ibada, lile la kwako la kwako la kwako la kwako tubu. Amesema hivyo. Sasa na wewe tutakapokaa siku mbili leo na kesho, utaona kama kuna utoto. Ukiona upo, mimi niliona upo wa kwangu nikatubu, na wewe utaona. Jambo la tatu, pongezi kwa sinodi. Unafikiri umenialika kutoa neno, lakini nimejifunza sinodi inavyofanywa. Jana kulikuwa na mambo gani nimejifunza, na leo mnaanzaje nimejifunza. Hata hili bango tumepiga picha na kurusha kwenye WhatsApp ya wachungaji Dayosisi ya Kati. Kwa hiyo na mimi nikifanya sinodi nitaweka hivyo hivyo hilo bango. Vipo vingi tunajifunza. Usipojifunza wewe umekwisha. Jambo lingine, nawatakia baraka wa baskofu na wajumbe wote kwenye sinodi hii. Kwa niaba ya Dayosisi ya Kati, wanajua niko hapa na viongozi wenzangu wa dayosisi, nawatakia baraka kwenye vikao, kwenye mijadala, kwenye maamuzi na kwenye mapatano. Tunawatakia baraka sana. Na jambo la mwisho kabla hatujaingia kwenye somo, mwaka huu sijui nimepata bahati au nisemeje, nimeenda ndani ya siku 10, nimeenda sinodi ya Mwanga, tukapata msaidizi wa askofu mpya, nilikuwepo pale. Wiki inayofuata nikawa mnenaji, bado siku 7 hazijaisha, Dayosisi ya Pare, msaidizi wa askofu akachaguliwa. Ndani ya siku 10 ikaja Dayosisi ya Karagwe, na kwa sababu hawa ni utatu na kuna maajabu sana. Mwaka huu baba wa Karagwe akawa mnenaji, mlimuona live kwenye Upendo TV tarehe 27 mwezi wa 10 kwenye kuaga viongozi mbalimbali Dayosisi ya Kati. Ajabu sana, mwaka huu Baba Mjema akawa mnenaji kwenye kuingiza kazini wakuu wa majimbo 6 wapya. Kwa hizi dayosisi 3 na ya kwangu 4, mwaka huu zimepitia maajabu. Na mimi naleta ombi tutoke kwenye utatu mtakatifu tuwe uine wenye uhai wa nne. Sasa unataka ishara gani? Na hili ombi niko serious. Nilipokuwa pale, Baba Askofu nafikiri ataingia usiku. Nilipokuwa pale nikamwambia naleta ombi, tuwe watatu imetosha, sasa tuwe wenye uhai wanne. Wenye uhai wanne wanaomtukuza Mungu. Kwa hilo ni ombi kwa kuwa tumeingiliana katika mwaka huu. Baada ya kusema hayo, nitakuwa na mambo mawili tu. Mawili tu. Mawili kabisa. La kwanza ni Korinto. Kwa unaweza kuanza kuandika tu. Ni mambo mawili tu, sitawachosha. Korinto. Korinto. Mimi nilipata bahati sana Nimefika sehemu nyingi, nimefika Efeso, nimefika Thesalonike, nimefika Korinto. Nina bahati kidogo. Dini le Lwankomezi, nafikiri mnamfahamu. Siku moja alikuja Makumira kutusalimia. Alipotusalimia akasema, nilikuwa Roma, nikaenda Athene, nikaenda Yerusalemu. Sasa baadaye tukamuuliza, hivi ulikuwa na maana gani? Mbona mada ilikuwa haihusiani? Kwa nini ukataja haya majina? Akasema niliona wanafunzi hawanisikilizi, ikabidi nitaje miji ambayo inawatisha tisha kidogo. Sasa na mimi nikianza kusema hapa nilikuwa Nyakanazi, nikaja Ngara, nikaja Muleba, hamtashangaa. Lakini nilikuwa Efeso, Thesalonike, Korinto, nilikuwa pale. Nafikiri kidogo mtaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Efeso, Korinto. Korinto ulikuwa mji maarufu kwa wanaoandika. Ulikuwa mji maarufu sana sana. Kisiasa ulikuwa maarufu Korinto. Kiuchumi kwa na biashara, merikebu zinakuja zinaleta bidhaa, sababu kuna ufukwe pale. Ulikuwa ni mji maarufu sana hata kwa mambo ya dini. Siasa maarufu, uchumi maarufu, dini. Ulikuwa mji maarufu sana. Tangu mwaka 400 kabla ya Kristo, 400 years before Common Era, Corinth was very famous city. Na huyu ndio uzuri wa kualika wazungu sasa, na mimi naonyesha najua Kiingereza. Bwana asifiwe. Tangu miaka 400 kabla ya Kristo ni mji maarufu kisiasa, kiuchumi, kidini. Wakati akina Paulo wanahubiri miaka ya 50, 50 ya kawaida sasa, 50 hii ambayo sasa hivi ndio 2024. 50 ya kawaida, sio ile ya kule. Wakati akina Paulo wanahubiri ni mji uliokuwa maarufu na nguvu sana, jiji maarufu sana kwa majengo yake, na bado kuna mabaki mabaki. Ukifika pale Athene ni kama kilomita 80. 80 baba askofu ni kama hapa na njia panda nafikiri.
Kama Nyakanazi.
Nyakanazi. Kama hapa na Nyakanazi. Ukiwa mji mkuu wa Athene ndo utasafiri kama saa moja kwa gari. Na hapo utakuta bado kuna nguzo za zamani za mahekalu makubwa kama ya kina The Temple of Apollo. Bado zipo zile nguzo. Baadaye tutaona yale mahekalu yalikuwa yana nini. Kwa bado mabaki yapo ya Korinto, lakini kuna Korinto nyingine iliyojengwa na ni mji mzuri. Lakini kama ilivyo kawaida ya majiji, Dar es Salaam, Arusha na wapi, kama kawaida ya majiji, Korinto nayo ilikuwa na usanii mwingi. Hiyo ndio pointi tuishike, ndio tutakuja kuelewa utoto. Kulikuwa na usanii mwingi, usanii wa kibiashara, si ndio mnasemaga ameingizwa mjini? Yani ameingizwa, yani unaweza kauziwa kitu, yani mjini usipaamini sana. Kuna usanii wa biashara, usanii wa kisiasa. Mjini kuna usanii wa kisiasa na usanii wa kiroho. Mjini Mimi nazihurumia sana Baba Askofu, sisi ambao tuko dayosisi za kawaida tumshukuru Mungu. Hizi dayosisi zinazojifanya jiji, sauti sio ya madhabahu. Mshahara mkubwa sawa, utapewa gari. Ukipewa gari huliendeshi, ila linasukumwa mdomoni, kwa hiyo linabana mdomo. Yaani wewe unafikiri umepewa gari, kumbe umebanwa mdomo. Fungu la kumi, naona kwenye nilikuwa nasoma taarifa yenu, kuna fungu la kumi mnagombana nalo hapo. Fungu la kumi, kuna mmoja daosi fulani alipewa fungu la kumi milioni 700. Milioni 100 Tanzania hii. Sharti usifuate liturgia. Tutakuja kujifunza hiyo siku ya kesho. Sharti bwana, ukifuata liturgia watu hawajai. Hapa ni mjini, watu wanapenda kuchemshwa, wachemshe. Sasa ukifuata liturgia hawajai. Kwa hiyo hapo unapewa hiyo sentensi baada ya fungu la, na wewe unasema asema Bwana wa majeshi nimesikia. Jinga kabisa. Sasa wanaofanya kwenye majiji kuna usanii wa kiroho. Kama unaweza basi Mungu amekupa neema, neema kubwa sana. Usanii wa siasa kwenye jiji, usanii wa kibiashara, usanii wa kiroho. Na jambo la mwisho, kama kawaida kwenye majiji kuna utoto mwingi. Utoto mwingi sana. Sasa kama unaandika andika, kwa siku hizi mbili tutajifunza utoto tatu. Sasa ninyi mnaoandika kwa ajili ya taarifa, utoto tatu. Na hizo utoto tatu, kila utoto ina vitoto vitatu. Utoto tatu, na kila utoto na vitoto vingapi? Kwa hiyo jumla utajifunza utoto ngapi? 9. Leo tutajifunza mtoto mmoja na wale watatu walio wabeba. Kesho watoto wawili na wale sita walio wabeba. Amani ipo? Asante. Naelekea kumaliza. Sasa andika kichwa kinachosema utoto wa kiwito, ndio tunajifunza leo. Utoto wa kiwito, kiutume na kiutumishi. Utoto wa kiwito, kiutume na kiutumishi. Tutajifunza huyo mtoto leo. Nikimaliza kabla ya muda, amina. Nikifika kwenye muda, amina. Sinodi ya amani. Moja. Moja. Kumheshimu na kumfuata. Kumheshimu na kumfuata aliyeitwa kuliko aitaye. Huo ni utoto wa hali ya juu sana. Kumheshimu na kumfuata aliyeitwa kuliko aitaye. Nukta. That was one of the problems in the Church of Corinth. And the theologian knows that. Nukta. Kumtaka na kumtaja. Kumtaka na kumtaja mjumbe kuliko ujumbe. When the messenger becomes more important than the message.
Kumtaka na kumtaja mjumbe kuliko ujumbe. Unajua baskofu hata siku hizi washarika wa ajabu sana wanaenda kwenye rosta ya usharika. Nani anahubiri tarehe 8 Disemba? Mwinjilisti, nitaenda. Mkuu wa jimbo, siendi. Nukta. Kuliko ujumbe na jumbe. Nimeandika hivi. Kuliko ujumbe na jumbe. Nukta. Kutaja mtumishi kuliko Bwana ni utoto mbaya sana. Kutaja mtumishi kuliko Bwana. Nukta. Kusifu na kutetea mhubiri kuliko Kristo. Kusifu. Kusifu. Kusifu na kutetea mhubiri kuliko Kristo. Nukta. Alafu nikaandika hivi, huu ni utoto wa waumini. Hiyo lazima uandike, mwandishi mkuu. Huu ni utoto wa waumini. Sasa unasikia mtu anasema nasali kwa Yohana, kanisa la Michael Adam, kanisa la Bagonza. Tena siku hizi wameenda mbali kidogo, baskofu akishuka mtumishi kwenye gari, wanalala, anapita mgongoni. Wamelala kuanzia gari lake pale mpaka mlango wa kanisa. Nafikiri mna simu kubwa mmeona, anapita kwenye migongo yao mtumishi wa Bwana na viatu vyake pale, wala havui viatu waende na socks, na viatu vyake, alafu wanalamba viatu na kuvifuta kwa leso. Prophesy, prophesy, prophesy. Haya bwana. Namba 2. Si tumesema watoto watatu? Namba 2. Tukimaliza hao watatu tunaendelea na synod. Namba 2. Kuinua nafasi, huduma na kipawa. Kuinua nafasi, huduma na kipawa, na kuona ni bora kuliko mtoaji. Karama yako ni bora kuliko mtoaji. Mtoaji si tunamjua? Nafasi yako ni bora kuliko mtoaji. Huduma yako ni bora kuliko mtoaji. And that was the reason why this chapter was written. Sababu ya kwa nini sura hii ya 13 na ya 12 iliandikwa, sababu hizi sura mbili, sura ya 12 na ya 13 iliandikwa kwa sababu ya utoto huu. Mimi ninayenena, niko juu kuliko anayeongoza diocese. Mimi ambaye nikihubiri watu wanapiga makofi, niko juu kuliko msaidizi wa askofu.
Sasa kunena kwa lugha, si unaweza ukadanganya tu. Kwa mfano ukinialika mimi niende Marekani kwa bishop hapa, nimealikwa nimeenda Marekani, I can just switch my tongue. Alafu naanza kusema ho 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 ho, Nyakanazi, Muleba, Kaishozi, ho, Karagwe, Ngara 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 Ngara. You'll think that I'm very super spiritual, isn't it?
And then you leave it up to them to interpret what they just said.
Well, that's great. And I won't say Washington. No, that's popular. Si kama tunaelewana? Kuliko mtoaji. Sasa nimeandika huu ni utoto wa wahubiri. Kwa nafasi yako iko juu. Kipawa chako kiko juu. Huduma yako naiona juu kuliko mtoaji. Huu ni utoto wa wahubiri. Unaona majina wanaojiita siku hizi, Six Cylinder. Kanisa hilo, yaani dunia ni ajabu sana unajua. Hii dunia ni ajabu sana. Six Cylinder. Na nimeona mmoja baba askofu ameandika kanisa lake, ameandika SGR. SGR. Naona hao majina. Radi. Mtumishi huyo ana wafuasi kibao. Radi. Kilowatt. GB. Unaona bando hiyo? Wakati bwana wa kanisa anajiita mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Nashukuru jana ulisema vizuri, sema kanisa linahitaji synod. Nilifurahi sana, nilikuona kwenye mtandao, sikuja hapa. Kanisa linahitaji synod kujadili utoto. Nikasema mbona mzee wangu sasa anaanza kufundisha ya kwangu? Kumbe roho ni yule yule. Huyu jamaa ambaye ni kichwa cha kanisa anajiita mwana wa Adamu, mpole wa moyo, sina mahali pa kulaza kichwa, mchungaji mwema, njia, tabibu, mlango, mkate, maji, rafiki. Mbona wao wanapita mgongoni mwao? Mwalimu. Katika sifa za walimu, walimu mko wengi hapa, ni kujenga nini? Si ndio ndugu zangu? Mwalimu anajenga hivi daraja, anajenga mahusiano. Sasa wanapojiita kilowatt, nobody is allowed to touch kilowatts. Kuna mtu anaruhusiwa kugusa kilowatt? Kilowatt ukiweka nguzo, pana hizi nguzo za umeme baskofu zimeandikwa hatari, yani kuanzia hapa kwenda ni nini? Hatari, kilowatt. Wakati Yesu anafikiwa na mama anaye bleed miaka mingi, anamgusa nini? Kilowatt. You can't touch. Radi, radi utagusa? Untouchable. That's what they call themselves. Untouchable. Yaani majina watu wanayapenda lakini hayawavuti njooni, niogopeni. Halafu wengine kama mngemwalika sinodi babangu hapa kungekuwa na bodyguard, akisogea upande huu bodyguard huyu wana mili mikubwa, bodyguard wako hapa, usinikaribie, usiniguse, untouchable, kilowatt GB. Ana mabodyguard, si mnaona kwenye TV?
Shida sana. Shida sana. Katika utoto hizi mbili tuone majibu ya waliokomaa. Tuyaone majibu. Kuna majibu ya waliokomaa ambao sio watoto. A, Paulo. Sikiliza jibu la Paulo. Paulo ni nani? Kefa ni nani? Apolo ni nani? Hilo jibu hilo. Je, sio watumishi tu? Je, si mwingine hupanda na mwingine hupalilia? Mwingine hupanda, mwingine hupalilia, mwingine humwagilia, ila mwenye kuotesha na kukuza ni Bwana. Unaona jibu la mtu aliyekomaa sasa. Mwenye kuotesha na kukuza ni Bwana, na mwenye mavuno ni Bwana. Je, Kristo amegawanyika? Is Christ divided? Who is Apollo? Who is Peter? Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 utasoma hii. Au majibu utasoma hapo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3. B, Yohana Mbatizaji. Angalia jibu la mtu aliyekomaa. Yohana Mbatizaji. Mbele yake simsa, mbele yake kumfungulia viatu, kumfungulia viatu. I like John the Baptist. Among those born of a woman, no one is greater than him. Katika waliozaliwa na wanawake, awe Yeremia, Isaya, Ezekieli, hakuna aliye mkuu kama Yohana. Hakuna kilowati wala greda. SGR, ndugu yangu, asante. Hayupo bulldozer, hayupo transformer, hakuna nabii, hakuna Musa wala Yoshua. Katika waliozaliwa na wanawake, mkubwa kuliko wote ni Yohana Mbatizaji. Sikiliza anavyohubiri, anaongea mambo mawili. Mbele yake sifai, kugusa viatu vyake sifai. Jambo la pili anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na Yohana Mbatizaji, ninyi mnafahamu, alicheza pambio kumchezea Yesu akiwa bado tumboni. We ni mama wa aina gani Mariamu? Ulipopiga hodi mchezo, mtoto akafanya nini? Sasa wale mnaoandika andika, kazi ya mtumishi wa kanisa ni kuelekeza watu kwa Kristo. Kuelekeza, tazama mwana kondoo wa Mungu, sio kwake, sio kwake yeye, ni kuelekeza kwa Kristo. Marko 1:7, Yohana 1:29.
Utaona hilo jibu. Marko 1:7, Yohana 1:29. Che si jibu la Petro, hao watu waliokomaa. Jibu la Petro zuri kweli, ambaye hawana utoto. Petro alikuwa na maono na ndoto, miujiza, uponyaji. Na Petro alikuwa wa ajabu sana, anaponya kwa kivuli. Baba Askofu, mimi naogopa wagonjwa wanalala hivi, alafu Petro anakuja, just his shadow, kivuli chake kinaponya nani? Lakini anaenda kwa Kornelio, anampiga injili. Kornelio anataka kuanguka afanye ile niliyowaambia kwenye miguu ya Petro. Petro akamwambia, inuka, nami ni mwanadamu mwenzako. No. Sisi akikuinamia hivyo, ukimwombea mtu pepo likatoka, akianguka chini, unaanza mkono kufanya hivi. Bwana Bwana kutoka. Bwana asante mwanangu. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu atuhurumie. Hebu mwangalie aliyekaa naye, mwambie unaonaje mchungaji ukimaliza ibada ukaambiwa umeipiga injili sana. Muulize pastor, huwa unajisikiaje? Umeipiga injili yani leo. Matendo 10:26. Sana mimi ni mwanadamu, lakini ana vipawa, sio mwanadamu wa kawaida. Peter sio wa kawaida. D, dada D, jibu la malaika. Jibu la malaika. Huyu ni malaika, anakaa mbinguni, anaongea na Mungu, anakaa na Mungu, anafahamiana. Anamtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, anamwonyesha farasi weupe. Hapa watakaa Israeli, hapa watakaa mataifa, kabila, lugha na jamaa. Hapa watakaa Wanyambo, watakaa hapa mbinguni. Hapa wako wenye uhai wanne na wazee 24 na hivi na malaika na makerubi. Hapa Mungu amenituma Yohana kukueleza mambo ya mbinguni na kukuonyesha mbingu. Yohana akataka kumsujudia. Malaika akamwambia, mimi ni mjoli mwenzako, msujudie Bwana. I like that. Mimi ni mjoli mwenzako. Hata kama ninang'aa sana miguu, nang'aa uso, naongea na Mungu, nimetumwa na Mungu, ninafahamu siri mpaka zijazo na mbingu nakaa huko. Usinisujudie, na mimi ni mjoli mwenzako. Ufunuo 19:10. Ufunuo 19:10. Sasa unaona sisi tukialikwa tuna mikwara. Tukialikwa mna bahati sana kunipata. Nilikuwa niwe Pare, nikitoka Pare niende Mwanga, na najua wahubiri ni wasanii sana, jinga kweli. Na nikitoka pale nikuwe Rukwa. Na nashukuru Mungu nilipopita Nzega nimefufua watu wawili. Mjinga nilifufua, na hapa tuone Ngara. Mna bahati kunipata. Sisi tuna bahati kumpata mhubiri au kumpata Yesu Kristo. Haleluya! Sina bahati kumpata mtu wa sinodi hapa. Mjinga nini? Huyu si ameitwa sinodi ili afahamu Ngara? Mimi nina neno gani la maana? Afahamu Ngara, ale ndizi, niele supu, ale nyama za mbuzi, ajifunze sinodi zinafanywaje. Najua mpende msipende, sisi ndio tunao warithi hawa wazee. Yaani hata wewe upende usipende, mimi ndio nakurithi. Habari ndio hiyo. Yaani upende usipende, unirithishe usinirithishe, mimi nakurithi. Sasa ninapoitwa sina kitu cha maana.
Sasa una bahati, tuna bahati kukupata wewe. Sisi tuna bahati. Na bahati kunipata. Malaika sema utukufu wa Mungu sichukui. Utukufu wa Mungu sigusi. Mimi ni mjoli mwenzako. Nimetumwa tu kukujulisha. Uwe na amani Yohana. Utatoka kwenye hili gereza na utazeeka mpaka miaka 96. Na mimi nina bahati Bishop, nimefika kwenye kaburi la Yohana Efeso. Nimefika kaburi la Yohana. Huyu Yohana wa Ufunuo. And he lived up to almost 96 years of age. Miaka 96, almost 100. Kaburi lake liko Efeso. Watu wanafanya utalii pale na nini. Nikakuta watu pale Uturuki wanauza pete. Nikanunua hii pete kwenye kaburi la Yohana. Usiniguse, nitakuchoma na pete. Bwana asifiwe. Punga mkono. Nafikiri tunaelewana. Sasa akamwambia nimekuja kukujulisha, ila mimi ni mjoli mwenzako. Ufunuo 19:10. Utoto wa tatu tumalize. Utoto wa tatu. Kichwa kikubwa kinasemaje? Utoto wa kiwito, kiutume na kiutumishi. Utoto wa tatu na wa mwisho. Kufikiri ilikuwa shida sana Korinto. Kufikiri hawaendi, koma, koma. Kufikiri hawaendi, koma, haliendi, koma, hawaendi, haliendi, haiendi, haiendi na haviendi, haviendi, vitu kama vinne pale, bila wewe, bila wewe. Hebu tusimame alafu tukae. Hebu jinyoshe. Hebu jinyoshe. Haya basi, hebu kaa. Maana hapo ni kama tunaenda kuchomana kidogo, sio nzuri sana. Hata mimi nilipoandaa somo ni kama lilinichoma sana hivi. Kufikiri hawaendi, haliendi, haiendi na haviendi bila wewe. Watu, andika. Hawa bila mimi hawaendi hawa. Watu, koma, kanisa. Kanisa. Hili jimbo hili, askofu akiniondoa limekufa hili. Asifanye utani, hanifahamu. Yeye ni askofu lakini asifanye utani, hanifahamu. Akiniondoa hapa panakufa hapa Ngara hapa. Kazi, utume, usharika. Naomba tu nikukatishe tamaa. Naomba niwakatishe tamaa. Kabla mimi na wewe na mama yako hajazaliwa, dayosisi ipo. Nikukatishe tu tamaa. Kabla wewe na mama yako haujazaliwa, jimbo lipo. Kabla wewe na mama yako haujazaliwa, usharika na taasisi na idara na kituo na injili vipo. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe mnyenyekevu. Najua hapo hamtaambiana, lakini simesikia. Uwe mnyenyekevu. Pale najua hamtaambiana. Yaani hapo hata mimi askofu inaniuma. Unaweza ukashangaa baba askofu anatafsiri pale, naye anasema this diocese is go, na yeye inamuuma. Yaani nashangaa askofu ana Anapindisha translation pale. Badala ya kusema kabla ya mama yako anamwambia diocese is your mother. Bwana asifiwe. Na utauacha usharika, utaikiacha kituo, utaiacha diocese, utaiacha KKKT, na ukuu wako utauacha, na watakuja wengine na watasonga mbele. Habari ndio hiyo. Iume kwa hilinti isiume, ukweli ndio huo. Kufikiri vitu haviendi bila wewe ni utoto. Mtu mmoja aliwahi kutuambia sisi, fanyeni hili jambo haraka, nataka niwasaidie. Unatusaidia sisi tunaumwa malaria. Umenielewa? Hili jambo fanyeni haraka. Fanyeni hili jambo haraka. Lengo langu ni zuri, niwasaidie. Unanisaidia sisi? Wao wamenilipia mshahara dayosisi yangu. Unanisaidia mimi? Liturgia moja tuitengeneze taratibu. Masista tuwatengeneze. Katiba moja tutengeneze. Tuna haraka ya nini? Mbona ndizi zipo? Wananisaidia mimi? Hamna hiyo. Nafikiri mnanielewa. Wewe na kukatisha tamaa husaidii watu sana. Na kukatisha tamaa tu. You are here, but the church is going on at home, I think. People are preaching and they will be preaching. They are being paid. They miss you, but not that much.
No.
So enjoy life, eat beef. Worship God, glorify Him. Yes. When you get a chance to preach, preach well. Counsel them, love them, lead them. If they grant you a chance, be a good leader. When it is amen, let it be amen. Sawa? Hey. Kipewa chance, ongoza vizuri. Wakikukaribisha, wape neno zuri, wafanyie ushauri. Ikifika amen, iwe Wewe ni chombo tu kilichoteuliwa na kuitwa na kuwekwa kwa zamu na awamu. Hapa tuongelei tu mkuu wa kanisa, askofu, tunaongelea hata wewe mzee wa kanisa, tunaongelea parishweka, tunaongelea mchungaji wa kawaida, mkuu wa jimbo, katibu mkuu, msaidizi. Tunaongelea wewe ambaye umewakilisha, hatuongelei mtu mmoja. Wewe ni chombo tu kilichoteuliwa na kuitwa na kuwekwa kwa zamu na awamu. Kazi kubwa, waandishi wakuu muandike hii, kazi kubwa ni kunyenyekea, kumfunua Mungu. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Kumtumikia, kunyenyekea, kumfunua, kumtumikia, na nne, kumtukuza. Hapo kwenye hicho kipande chako ulichopewa, ukifahamu kwamba mwenye kazi na mwenye watu na mwenye shamba na mavuno ni Bwana. Bwana asifiwe. Mwenye kazi, mwenye watu, mwenye shamba na mwenye mavuno ni Bwana. Nakumbuka hapendi hasara, anataka umpe faida na utukufu. Askofu mmoja alinifurahisha sana. Sijui kama amewahi kufika hapa Karagwe. Askofu mmoja alinifurahisha sana, na mimi nilipenda sentensi yake, nafikiri nitaendelea kuiga. Kuna askofu huyo alinifurahisha sana, na mimi najifunza vitu vingi kwake. Alisema hivi: nimeitwa kuwa askofu kwa neema Na kwa bahati mbaya nilimpenda sana yule askofu na natamani kumuiga, na nafikiri yupo leo hapa amekaa katikati ya maaskofu. Nimeitwa kuwa askofu kwa neema, mimi nisiyestahili wala kufaa. Alikuwa ananifunda ni sentensi ile, nikasema hii sio sawa. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, Paulo anasema nilizaliwa kwa bahati mbaya, mimba ilitunga pembeni. Yaani Paulo kuwa mtume, tunaelewana? Yaani Paulo kuandika nyaraka 13, Paulo kuwa mtume, Paulo kuwa shahidi wa Yesu, na akaandika kuliko kina Petro na kina Yohana na kina Andrea na kina Yakobo na Matias, akaandika kuliko wote, kuliko akina Mathayo, akaandika kuliko wote. Anasema mimi sikutakiwa niwe mtume, niliitwa kwa bahati mbaya, halafu saa 12 na mimba yangu ilitunga spiritual, si mnaelewa? Huyo askofu mimi nampenda, sijui ninyi. Mimi nampenda. Alinifundisha kitu kikubwa sana. Sasa nakuta mtu anasema mimi ndio niliyeitwa hapo, no, ndio mtu sahihi. Hatutaki mtu sahihi, tunataka Mungu sahihi kwenye diocese. Piga makofi. Mtu sahihi utamtoa wapi wewe? Sio kama mnaelewa kwamba Mungu anapomwita mtu, sio kama mnaelewa, kitu cha kwanza kabisa sio qualifications za yule mtu, ni sifa ya yule mtu atatimiza kusudi la Bwana. Mnaelewa hii? Ni hiki kitu nilimwomba Mungu kinitoke miaka mingi, hakinitoki. Mungu akamwambia, wewe Paulo, unajua shida yako wewe unahangaika na wewe na mimi nahangaika na kazi yangu. Neema yangu ya kutosha. Uwapo dhaifu mimi najifunua, kwa kuwa kazi za utumishi nguvu ni ya Mungu, si ya mtumishi. Hilo lazima ulijue. And the church is shifting from theology into anthropology. That's the problem we are facing. It's no longer a theological church. Tutapata shida sana. Personality cult ndio inachukua nafasi, not the Christ. Tutaona kesho. Sio Kristo tena. Bwana Yesu atusaidie. Korinto wa kwanza 15:10 hadi 12. Korinto wa kwanza 15:10 hadi 12. Wakorinto wa pili 12:9. Bwana asifiwe. Alafu andika kibwagizo. Askofu wenu huwa anasema kibonzo. Basi muandike kibonzo bwana. Wenye utoto wanapenda nafasi na majina. Ni kibonzo. Wenye utoto wanapenda nafasi na majina. Hao ndio wenye utoto. Waliokomaa hupenda kazi na sifa za Bwana. Waliokomaa hupenda kazi na sifa za Bwana. Tuko pamoja? Alio pasikuta Hili heshimi yani tapuma sawa na pamoja nawe pamoja nawe yani sawa na. Na kile kipande astahilie hapana kinaimbwaje? Astahilie ha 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 ha. Wenye utoto hujihubiri wao. Sentensi ya mwisho nikakae. Wenye utoto hujihubiri wao. Wenye utoto hujihubiri wao. Watu wazima humhubiri Kristo. Watu wazima humhubiri Kristo. Wenye utoto hujihubiri wao. Watu wazima humhubiri Kristo. Tukifuata uzazi wa mpango, au watoto watatu wanawatosha. Tusimame tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuna wakati tunakukosea pasipo kujua, tukifikiri tunakutumikia. Utusamehe, utudhili, ututumie kama vyombo tu, kama upendavyo, kila mmoja kuanzia nafasi ya Alfa hadi ya Omega kwenye kanisa lako lote. Tusaidie hivyo na kuzidi sana kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae. Asanteni sana.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.